Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Chama cha Mapinduzi CCM chazindua kampeni zake jijini Dar es Salaam. Sheria ya haki jinai yaelezwa kuwa mkombozi kwa wafungwa kujifunza ufundi stadi. Bandari ya Tanga yahudumia meli 45 za magari. Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kimezindua rasmi kampeni zake kikianza safari ya kuzitafuta kura za urais, ubunge na udiwani ambazo zimezinduliwa na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Josephine Kaponya ameandaa taarifa zaidi ambayo inasomwa hapa studio na Goodluck Msola.
Akizungumza na maelfu ya wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema uchaguzi wa mwaka huu ni wa kuamua mustakabali wa kuendeleza safari ya mafanikio iliyoanza katika miaka 4 iliyopita ya kujenga taifa imara lenye ustawi wa jamii na uchumi imara. Aidha, Dr. Samia amesema katika miaka 4 ya uongozi amefanikiwa kujenga ustawi wa Tanzania kimataifa na kitaifa kwa kurejesha mahusiano baina ya serikali na vyama vya siasa, asasi za kiraia, jumuiya za kimataifa, hali ambayo imelifanya taifa la Tanzania kuendelea kushamiri kimataifa na kuwa na amani na utulivu.
Nilikabidhiwa nchi ambayo kwa namna yoyote ile ilihitaji mwafaka wa kitaifa na kimataifa kuweza kuiongoza. Mwafaka kati ya serikali na viongozi wa kisiasa, wanaharakati, wafanyabiashara, jumuiya ya kimataifa na wananchi kwa ujumla. Leo ikiwa ni miaka 4 na miezi 5 baadaye, siwezi kusema kwamba tumefanya kila kitu kilichosemwa au kilichoelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa ujasiri mkubwa naweza kusema tumefanya makubwa kuhakikisha nchi yetu inajengwa na taifa linarejea kwenye hali ya utulivu tuliyoizoea. Tanzania oye!
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi amesema kuwa atafanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha chama hicho kinapata ushindi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme neno moja tu. Niko tayari, niko timamu kutekeleza maelekezo yako na ya chama chetu, kutafuta ushindi wa chama chetu na baadaye kufanya kazi kwa juhudi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni hizo, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa awamu ya 4 amemtaka mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan kutosikiliza maneno yanayozungumzwa ama na baadhi ya watu, huku rais mstaafu wa awamu ya 6 kutoka serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar akiwataka wananchi kutosikiliza maneno ambayo sio ya busara na badala yake wajikite katika kupiga kura ifikapo Oktoba 29.
Najua kulikuwepo na maneno au vijineno eti utaratibu umekiukwa, na mie nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanayasema hayo ama hawafahamu utaratibu wa chama chetu, na kama wanafahamu labda wamesahau au wanajifanya hamnazo. Tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi ndani ya CCM tumejiwekea utaratibu kuwa rais wetu aliyopo madarakani anapomaliza kipindi cha kwanza na akataka kipindi cha pili, huwa anapewa nafasi peke yake.
Yale ndo majibu ya wale wenye viromoromo wanaotaka kupotosha ukweli. Majibu ndio yale. Sasa ikiwa ndio katibu mkuu mtaridhia kuchapisha yale alafu mkasambaza, oh, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Maana yake wakija wale wakisema hamna haja kuwajibu, onesheni ile tu, alafu mwakabidhi wakasomeni hili.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Asha Rose Migiro Amesema kuwa uzinduzi wa kampeni hizo ni kielelezo tosha cha kusaka ushindi ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuendeleza kampeni za kistaarabu zenye kuleta amani nchini.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Katika hatua nyingine, mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajia kuanza ziara za kampeni kuanzia Agasti 29 mkoani Morogoro katika wilaya ya Morogoro, Mvomero, Kilosa na Gairo. Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Morogoro, Nuru Ngeleja, ambapo amesema maandalizi yote ya kumpokea mgombea huyo tayari yamekamilika na kuwaomba wananchi na wanachama kujitokeza kwa wingi kusikiliza sera za chama hicho.
Tarehe 29 mwezi wa 8, siku ya Ijumaa, Mheshimiwa Rais na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi atafanya mkutano wa kampeni kwa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, eneo la Ngerengere, kuanzia majira ya saa 3 asubuhi. Mkutano huu utakuwa ni mkutano mkubwa wa hadhara. Mara baada ya mkutano huu, tarehe hiyo hiyo 29 mwezi wa 8 majira ya saa 6 mchana, tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara hapa Morogoro mjini katika viwanja vya Tumbaku Mkwawa. Nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kote atakakopita Mheshimiwa Rais. Tujitokeze kwa wingi kuja kusikia sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka mingine mitano kati ya 2025 hadi 2030.
Naye katibu siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Morogoro, Kuhani Zangina Zangina, amesema kutakuwepo na maandamano ya amani ya kumpokea Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na mmoja kati ya matukio hayo mengi ni maandamano. Yatafanyika maandamano makubwa hapa Morogoro mjini, kuanzia stendi ya zamani ya daladala, wakiandamana kuzunguka mjini kuelekea kwenye viwanja vya mkutano vya Tumbaku pale Mkwawa Leaf. Maandamano haya yatakuwa sio ya kawaida, ni maandamano ya elfu ya watu. Umeshawahi kuona maelfu ya watu wakiandamana pamoja mkoani Morogoro? Haujapata kuona, kesho utaona. Kwa hiyo usipange kukosa kushiriki matukio yanayoenda kujenga historia ya Morogoro.
Asante sana Shukuru Materu kwa taarifa hiyo. Kufuatia maboresho yaliyofanywa kupitia Tume ya Haki Jinai na kuwezesha magereza kuwa ni sehemu ya wafungwa kujifunza masuala ya ufundi stadi ili kuwawezesha kujikimu kimaisha baada ya kumaliza vifungo vyao, zaidi ya wafungwa 200 wamehitimu na kutunikiwa vyeti kutoka VETA. Mrisho Mapeyo ameandaa taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mrakibu msaidizi wa Jeshi la Magereza Benedict Chima kutoka kitengo cha viwanda vidogo vya magereza, ambapo amesema kwa sasa wanatekeleza maoni ya Tume ya Haki Jinai, ambapo licha ya kuhukumiwa mfungwa au mahabusu anapaswa apate fursa ya kujifunza ujuzi ili miaka ya kutumikia adhabu ya kifungo inapokwisha awe na jambo la kujishughulisha aingiapo uraiani.
Kuna mabadiliko makubwa baada ya uhuru. Jeshi la Magereza lilichenji mtazamo kutoka kwenye zana nzima ya ukandamizaji na kuwa chombo cha urekebishaji. Lakini kuna maboresho yaliyofanyika kupitia Tume ya Haki Jinai. Mapendekezo mojawapo yaliyotolewa na chombo cha haki jinai yalisisitiza kuwa jeshi la magereza kiwe chombo cha kutoa mafunzo, kiwe chombo cha kutoa huduma za ustawi wa jamii na ushauri nasaha kwa wafungwa, pamoja na magereza kuwa chombo cha urekebishaji wa tabia.
Kwa upande wake, mkuu wa gereza la wanawake Segerea SSP Hamida Matimba amesisitiza kuwa kufuatia maboresho ya sera na sheria, magereza imekuwa ni mahali pa kurekebisha tabia na mitazamo ya kufikiri, lengo likiwa ni kuhakikisha mtuhumiwa au mfungwa akitoka anajikwamua kiuchumi na kuwa mwananchi mwema na balozi mzuri wa amani.
Ni bidhaa ambazo zimetengenezwa na wafungwa walioko gerezani pamoja na mahabusu. Wanapokuja tunaangalia ni jinsi gani tunaweza kumwezesha ili akitoka aweze kujitegemea kiuchumi na aweze kulea familia, aweze kusimama Kama mama alee familia yake na kuiongoza na kuepukana na kufanya makosa aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Hatusemi kwamba tunatoa elimu basi ndio tuna watu wafanye makosa, hapana. Isipokuwa waliopo wanaendelea kupata elimu na walioko nje wajizuie kufanya makosa.
Leonard Yakabi aliyewahi kuishi gerezani akitumikia kifungo cha miaka 9 anashuhudia hilo na kuipongeza serikali kupitia Jeshi la Magereza Tanzania kwa kutoa ujuzi wa mafunzo ambayo leo yamemfanya kutoka gerezani na kuwa ni miongoni mwa wasomi wa vyuo vya ufundi stadi VETA na kutunukiwa cheti akiwa gerezani na kupata ujuzi wa ufundi wa kushona na kudarizi nguo za aina mbalimbali ikiwemo nguo za askari magereza.
Nimetoka nina kama miezi 3 tu. Lakini ikitokea mtu umeingia gerezani, iwe ni kwa bahati mbaya au kwa vyovyote vile, hata kule gerezani kuna fursa ambazo mtu unakutana nazo. Cha msingi ni kukaa kwa nidhamu na kujituma zaidi. Kwa hiyo mimi nilipata neema ya kuingia kiwandani nikiwa sijui kushona kabisa, lakini nimefika mahali nikawa fundi wa kutegemewa, tukashirikiana na walezi wangu askari magereza na kuwafundisha wenzangu wengine. Lakini tunaielimisha jamii kwamba usitafute sababu ya kuingia gerezani. Kama unaweza kuepuka kufanya vitu ambavyo si halali, kazi zozote ambazo zitakuingiza gerezani basi usifanye. Lakini kama ndio imetokea kwamba Mungu ameruhusu upite njia hiyo kwa bahati mbaya, basi ukipita gerezani kuna fursa, na gerezani ni walezi, na mimi mpaka nimekuwa kama mmoja wa familia ya magereza.
Asante sana Mrisho Mapeyo kwa taarifa hiyo. Mradi wa ujenzi wa stendi ya kimkakati ya kimataifa ya Mng'ang'a Mfumuni uliosimama kwa zaidi ya miaka 4 umekabidhiwa kwa mkandarasi kwa ajili ya kuendelea na utekelezaji wake, ambapo ametakiwa kuhakikisha na ukamilisha ndani ya miezi 8 kwa kuzingatia viwango vya ubora. Mwanahabari wetu Fina Limu kutoka mkoani Kilimanjaro ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya kumrejesha mkandarasi kazini baada ya mradi huo kusimama kwa zaidi ya miaka 4, Katibu Tawala wa Mkoa wa Kilimanjaro Yusuf Nzoa amesema mkandarasi anatakiwa kukamilisha mradi huo kwa kuzingatia ubora na muda aliopewa.
Kwa kufanya hivyo, serikali inapata nguvu ya kuwa na pesa za kufanya miradi hii. Miradi hii inagharimu fedha nyingi sana, na fedha hizi serikali haipatui mahali pengine popote zaidi ya makusanyo yake ya ndani na kwenye serikali kuu. Kwa hiyo tunapoona serikali inaporudisha miradi kama hii kwetu sisi wananchi, itupe ari na hamasa ya kuona kabisa kwamba zile fedha ambazo tunatoa kwa njia ya kodi, kwa njia ya ushuru mbalimbali, tafsiri yake ni kwamba serikali inazikusanya, mwisho wa siku tunakuja kupata miradi mizuri hii ambayo tunaiona. Lakini lingine, mimi nitoe wito kwa mkandarasi na timu yake kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati. Tumeambiwa hapa mradi huu utakamilika rasmi tarehe 26 Aprili mwaka kesho, panapo majaliwa. Ni mbali lakini si mbali sana, siku zinakimbia. Aprili itafika, tunatarajia itakapofika muda huo mkandarasi akabidhi mradi huu ukiwa umekamilika.
Mkurugenzi mtendaji wa Manispaa ya Moshi Bi Mwanajuma Nasombe akasoma taarifa ya mradi huo pamoja na hatua uliofikia.
Mapokezi na matumizi ya fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri imepokea jumla ya Tanzania shilingi bilioni 7.4 toka serikali kuu. Aidha, halmashauri imechangia bilioni 1.2 na kufanya jumla ya fedha zilizopokelewa kuwa ni bilioni 8 milioni 734 251 059 na .24. Hadi sasa kiasi cha Tanzania shilingi bilioni 8 milioni 734 251 059.24 zimetumika. Kati ya fedha hizi milioni 678 zimetoka kwenye mapato ya ndani. Hatua inayoendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya vikao vya muda mrefu vya majadiliano, halmashauri imeingia mkataba wa nyongeza kwa maana addendum na mkandarasi mkuu kwa maana CRJE tarehe 20 mwezi wa 6 2025 kwa ajili ya kumaliza kazi kwa muda wa miezi, kumlazi ni miezi 9 sio 8, miezi 9 kuanzia tarehe 21 mwezi wa 7 2025 hadi tarehe 20 mwezi wa 4 2026.
Mkuu wa wilaya ya Moshi Godfrey Mzava amesema kutokukamilika kwa mradi huo kwa wakati kulipelekea baadhi ya wafanyabiashara na wananchi kukata tamaa.
Ambayo tunaendelea nayo, tunakwenda kutumia shilingi bilioni 19 na milioni 600 kama na 35 hivi kwa ajili ya umaliziaji wa kazi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, Kazi hizi zote jinsi ambazo zimefanyika na haya majadiliano, wapo watu ambao walitumia muda wao wa kutosha, lakini pia wananchi na wenyewe pia tunawashukuru sana kwa sababu pia wametuvumilia sana katika safari yote ambayo tulikuwa tukienda nayo, na wakati mwingine walitaka kama kukata tamaa hivi, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake ya mara kwa mara tukafikia hatua sasa mkandarasi amerejea na kazi hii inakwenda kuendelea. Pamoja na kwamba pia ni chanzo cha mapato ambacho halmashauri yetu itaongeza katika ukusanyaji wake, lakini pia tunaendelea kutoa huduma kwa wananchi.
Hivyo mradi huo ulitarajiwa kukamilika 2021, ulikumbwa na changamoto ya maji yaliyokuwa yakitoka ardhini mwaka 2020, hali iliyosababisha mradi kusimama ili kufanyika utafiti, ambapo baadaye hali ilikuwa sawa na mradi kutakiwa kuendelea, ambapo mkandarasi aligoma kuendelea na mradi baada ya kucheleweshewa fedha zake.
Asante sana Fina kwa taarifa hiyo. Wakazi wa vijiji vya Igalamlya na Tindenguru vilivyopo katika kata ya Usule, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, wameiomba serikali wasaidie kupata huduma ya maji safi na salama. Wakazi hao wamesema kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya uhaba wa maji, hali inayowalazimu kutembea usiku kutafuta maji kwenye visima, jambo linalohatarisha usalama wao na kuongeza uwezekano wa kuugua magonjwa yatokanayo na matumizi ya maji yasiyo salama. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Shinyanga.
Wa wilaya, maji ni changamoto kubwa kwenye kijiji na kata kwa ujumla. Wanawake ndio tunateseka sana. Ukisemea maji ya kunywa sasa hivi unaanza kuwaza maji haya nayapata wapi? Mfano maji yaliyopo mezani hapo mimi nayamezea mate basi tu. Natamani sana kunywa hata hayo maji.
Wakazi wa vijiji vya Igalamlya na Ntindehulu wameelezea kwa uchungu jinsi wanavyoteseka kutokana na kukosa maji safi na salama. Wanadai kuwa hulazimika kutembea umbali mrefu mara nyingi nyakati za usiku ili kufuata huduma hiyo muhimu.
Maji tunayokunywa hata nikimtuma mama mmoja akakuletea kwenye kikombe ndio tunayotumia kunywa ni machafu mno. Tunaomba mtuonee huruma sasa. Tuna vijiji vingi, kijiji chetu ni kikubwa lakini na watu wake ni wengi, tunahangaika maji ya kunywa. Ikifika saa 9 saa 10 hapo mama sasa uchukue kandoo uanze kuvizia vizia sasa kwenda kusubiri. Sasa hivi watu wanaenda usiku kuchota maji ya kunywa. Vile visima tunavyokuambia tunafuataga masekelo na vingine vidogo vidogo, uende sasa usiku usiku kwamba uvizie foreign sasa. Uende na kandoo kako, ukishachota pale una mwingine asogee pale. Maisha ni magumu haya baba. Hebu tuangalieni kwa jicho la huruma.
Katika kijiji cha Tindengulu tuna kero ya maji, na hii itakuwa ni kero mama kwa kata ya Usule. Kama walivyosema watangulizi wangu, katika kijiji cha Tindengulu changamoto ya maji ni kubwa mno, inapelekea mpaka kwenda kufata maji katika kijiji cha Maskati kilichopo kata ya Imesera, ambako ni umbali wa karibia kilomita 2. Kwa hiyo inafika mahali inatuia ugumu sana na kufikia hatua tunaanza kutumia maji yasiyo salama.
Katika hatua nyingine, kaimu meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Shinyanga John Singolile ametoa ufafanuzi kuhusu changamoto ya maji inayowakabili wakazi wa vijiji vya Igalamlya na Ntindehulu.
Usule tunaijua ina tatizo kubwa la maji. RUWASA kwa kulitambua hilo imeingiza kwenye bajeti ya 25/26 ambao tayari imekuwa approved na bunge letu tukufu la Tanzania kwa ajili ya usanifu ili kuhakikisha kwamba tunaupata mwarobaini wa kuondoa tatizo la maji katika vijiji vyote vya kata ya Usule. Kwa hiyo hivi karibuni tutaanza usanifu ili kupata chanzo kamili kabisa kwa ajili ya kuondoa tatizo hili la Usule. Ofisi yetu au ofisi ya meneja wilaya inalitambua na imeliwekea mikakati, tukianzia na usanifu ili kupata chanzo stahiki kwa ajili ya kuondoa tatizo hili la Usule.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro amesema kuwa serikali kupitia RUWASA itaangalia namna ya kuwasaidia wakazi wa maeneo hayo kwa kuwaletea huduma ya maji kutoka Ziwa Victoria.
Nataka nisisitize kwamba kabla ya Ijumaa waje kufanya tathmini. Maji ya Ziwa Victoria yako wapi? Mna mradi huu wa Ziwa Victoria. Tunaweza tukaona namna gani ambavyo tutachepusha miradi midogo kuja katika kijiji chako. Mimi napinga kabisa utaratibu wa kuendelea kuamini kwamba maji yale ya chanzo cha pale ndio maji yatakayokuwa maji ya kudumu. Hii ni wilaya ya Shinyanga ambayo sasa hivi Dkt. Samia anapeleka maji ya Ziwa Victoria kila mahali, na Kazuni mnayo haki ya kupokea maji ya Ziwa Victoria.
Asante sana Mwamvita Mkondo kwa taarifa hiyo.
Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Septemba 10 mwaka huu inatarajiwa kutoa uamuzi mdogo kwa maombi ya kutaka kupatiwa nyaraka za kiutendaji katika kesi ya mgawanyo wa mali baina ya aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema upande wa Zanzibar Saidi Isa Mohamed dhidi ya bodi ya wadhamini ya Chadema na ofisi ya katibu mkuu wa chama hicho. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Maombi hayo ambayo kwa mujibu wa waleta maombi ambao ni upande wa aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema upande wa Zanzibar Saidi Isa Mohamed na wenzake wawili wameiomba Mahakama Kuu kuamuru bodi ya udhamini ya Chadema kuleta nyaraka muhimu za kiutendaji za chama hicho kuanzia mwaka 2019 hadi 2024, ikiwemo ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG, muhtasari ya vikao vya kamati kuu pamoja na nyaraka nyingine za kiutendaji ambazo wameomba kupatiwa ndani ya siku 5 kuanzia Alhamisi Agosti 28. Wakijibu hoja hiyo, upande wa utetezi ambao pia ni bodi ya wadhamini ya Chadema wameiomba mahakama kuwapa siku 7 ili waweze kufanyia kazi maombi ya mapingamizi hayo kabla ya kutoa maelezo juu ya mapingamizi hayo. Baada ya hoja hizo kutoka pande zote mbili, jaji anayesikiliza kesi hiyo Habibu Mwanga akatoa muda wa wiki 2 kwa pande zote kufanyia kazi hoja walizonazo na walizoziwasilisha kabla ya Mahakama Kuu kuja na kutoa uamuzi Septemba 10 mwaka huu, ikiwa ni pamoja na kutajwa kwa shauri hilo la mgawanyo wa mali. Nje ya Mahakama Kuu, mmoja wa mawakili wa bodi ya wadhamini ya Chadema pamoja na ofisi ya katibu mkuu wa Chadema wakili Hekima Mwasipu pamoja na kaimu katibu mkuu wa Chadema John Mnyika wakapata nafasi ya kuelezea mwenendo wa shauri hilo kwa waandishi wa habari, huku wakieleza kupinga kufunguliwa kwa shauri hilo.
Tarehe 26 siku ya juzi tukapokea maombi madogo kutoka kwa waleta maombi. Maombi hayo kwa Kiingereza wanaita maombi ya discovery, au ni maombi ambayo wao wanaomba wajibu maombi, kwa maana bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na katibu mkuu waweze kupewa nyaraka, na nyaraka hizo wamezitaja kwenye maombi yao. Nyaraka mojawapo ni tamko la mali za chama za kuanzia 2019 mpaka mwaka jana 2024, miktasari ya bodi ya wadhamini ya kuanzia 2019 mpaka 2024, na wameomba vile vile ripoti ya CAG kuanzia 2019 mpaka 2024. Wameomba minutes za vikao za kamati kuu 2019 mpaka 2024, na wameomba minutes za vikao ya kamati maalum ya Zanzibar ya mwaka kuanzia 2019 mpaka 2024, na wameomba vile vile minutes za vikao vya secretariat ya kamati maalum ya Zanzibar kuanzia 2019 mpaka 2024. Sasa kiutaratibu kunapokuwa na maombi kama hayo tunatakiwa tuyajibu. Kwa hiyo kwa kuwa tulisave tarehe 26 juzi, tumeomba siku 7 tuweze kuwajibu, na wao vile vile wameomba siku 5 kama wana majibu ya nyongeza waweze kuya faili mahakamani.
Sasa sisi tutayapinga haya maombi yao. Sababu za kuyapinga na mambo mengine yanayohusiana na kuyapinga sitayazungumza hapa, na mawakili wetu na sisi walalamikiwa tutayashughulikia. Tutayapinga haya maombi yao ya madai ya hizi nyaraka mbalimbali kwa hoja mbalimbali. Lakini kuleta kwao tu madai haya sasa hivi wakati ambapo kesi ilikuwa imepangwa ianze kusikilizwa ni ushahidi tu wa wazi kwamba hawana malalamiko ya msingi, na kwa kweli wanapoteza muda wa mahakama na wanapoteza muda wa chama, na kesi hii inaendelea kutumika kukikwamisha chama kufanya baadhi ya shughuli zake za msingi.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo.